Katika mtu mmoja aliyosilimisha ni mwanamke alikwenda kumwambia silimu. Yule mwanamke akamwambia bado kusilimu, lakini sitokufa mpaka nisilimu, sitokufa mpaka nisilimu. Mwida akapata habari Yusufu yule mwanamke amekufa, katoka mbio akamwendea, akamwambia mwanamke, mbona umekufa kabla ya kusilimu? Amwambia mwanamke, mbona umekufa tena kwa harara? Ule mwanamke akaketi akapiga shahada, akarudi akafa tena mara pili. Kasilimu kijiji kizima, kikasilimu kijiji kizima. Hayo ni mambo yake Yusufu huko mpaka sasa, na wangapi na wangapi. Hii ndio kazi ya maulidi, hii ndio kazi ya tarika. Tena tarika zote kazi zake ni kutangaza dini.
Wa amru al-kadhibi adhimun, na jambo la uongo ni kubwa mno. Uongo ni kitu kibaya sana, lakini leo imekuwa ni kama kunywa tama la maji, bali ni kama kunywa tama la maji ya tamu leo. Na kuna watu kwa kunukuu uongo, ima kwa kujua au kutojua, subhanallah, hasa katika asri hii. Lakini sijui kwa nini mpaka leo watu hawajafunguka macho na masikio wakaelewa maneno haya. Na sijui mpaka lini tutaelewa. Yani nikifikiria hili jambo nasema kila mtu wa sunna aseme alhamdulillah ala ni'mati alislami wa sunna, sababu mtu wa sunna hawezi kuingia katika kukubali uongo kama huu. Yani hivi katika asri hii tunaoishi, mtu kweli aweza kusadikisha uongo wenye pembe kama huu? Lakini jamani, lini watu wataamka na kuona upuzi kama huu ni mambo ya uongo na asisadikishe habari kama hizi? Subhanallah, subhanallah, kadhib. Hii tabia Muislamu hatakikani kuwa nayo. Yeye asiwe muongo wala asiwe mjinga wa kukubali uongo kwa haraka. Uongo tu akiambiwa ukubali tu. Sasa jambo kama hili hata ni kichekesho, yani kuzungumza ni kichekesho hiki. Endelea kusikiliza tu uongo kama huu.